Hello, hello, beautiful people. Hello, watu wazuri. Habari zenu? Natumani kila mmoja yuko sawa kwenye kona yake. So guys, leo nimependa kuzungumzia topic ambayo namaliza nayo siku ndani ya akili yangu. Na ni kitu ambayo nimechunguza, niliona kama vile mu black community, mu communauté ya watu weusi ni kitu yenye haizungumziwagi sana, na hata ikizungumziwa inakuwa haipewi importance kwa sababu ni kitu yenye tulikomaa tumefunzwa hivyo kama haina umuhimu kwetu, haikuwa introduce kwetu na umuhimu wake kwetu ilionyeshwa kama tuna nguvu kuzidi hiyo kitu. So kitu yenyewe ni singine ni santé mentale, kwa sababu mtu kawaida normalement anapashwa kuwa yuko kusema awe iko en bonne santé, kwenye kujua definition ya santé, c'est-à-dire unapashwa kuwa uko physiquement mzima, kimwili uko mzima, na socialement, yani social mkirundi wanasemaga mukibano, mtanisamehe sijui sikumbuke kwa Kiswahili mkibano, yani kwa gisi unavyoishi na watu, social, le social unapashwa kuwa uko bien, na spirituellement kiroho unapashwa kuwa uko bien, na aussi kiakili unapashwa kuwa bien. Mais c'est-à-dire sio kusema uwe hauna ulemavu na sio kusema uwe hauna ugonjwa usiopona. Unaweza kuwa uko na sida na unaweza kuwa uko na ulemavu, lakini ukawa en bonne santé kama mwa hizo aspect ine zingine nimesema, le social, le physique, le spirituel na le psychologique, uko sawa. So inafika inatuma wewe unakuwa uko en bonne santé kuliko ule mwenye hana sida. Hiyo ni example nilipana kwa sababu sida ni ugonjwa tunajua kama ni ugonjwa usiopona, lakini unatisha. Mais mtu unaweza kuwa uko na sida mais ukawa uko en bonne santé, si sur les quatre plans unakuwa uko bien. So santé mentale inaangamiza au inaua wandugu zetu wengi bila kujua. Ni msanse gani? Unakutana tulikomaa, wazazi wanaanza kumu impliquer mtoto mwanaume angali mdogo na majukumu ya kumwambia tu ne dois pas pleurer, tu es l'homme, l'homme ne pleure pas, l'homme ni mwanaume aliage, kwa mtoto mwanaume. Mwanamke vile vile, mwanamke ni kuvumilia, mwanamke aliage. Unakomaa na maresponsabilité mengi, communauté inakuattendre kwa vingi na wewe unajiattendre kwa vingi. Walitufundisha kuweka besoin zetu nyuma, mais tuweke za proche wetu mbele ya mdogo. Jiulize kama chakula exemple ni kidogo mfamie, unakutana wanasema no, c'est ta petite sœur, mwache akule, ni mdogo wako, mwache kwanza akule, na wewe utakula nyuma, unaweza ukangojea vyakula vya usiku. Au c'est ton frère, hivyo hivyo. Unajisikia kama we mwenyewe uko mkubwa, unajisikia kama ni wajibu wako kumprotéger ule mdogo, kujinyang'anya vile vyote venye uko navyo kusudi umprotéger ule mwenye uko nyuma yako. Na sometimes unakutana hata na ule mdogo na yeye anajiattendre kwa vitu vingi ya kusema na mimi juu ule mkubwa alinipa na mimi napashwa kumpatia au retour. Mais pale nakuwa mgali wadogo, mnakoma na zile valeur ni za mzuri, lakini avec la société d'aujourd'hui unakutana sa vile mnakuwa watu wanaenda wanabadilika. Nazoea kwenye niko nazoea niko entouré na watu wa ndugu wa rafiki wenyewe, mara nyingi wanazoea kunambia juu usiwi déçu maisha, uconsidérer kila mtu kwa individuals. So kwa individuals, c'est-à-dire mimi kama vile mimi, ingawa tunatoka mtumbo mmoja, mais unishike kama vile mie ni mie, naweza nikabadilika kwa uzuri au kwa ubaya, na weye ni weye, unaweza ukabadilika kwa uzuri au kwa ubaya. So tunaweza kuwa tulikomalia mavaleurs zimoja, wazazi walitufundisha gisi ya kujisahau na kukuweka we mbele, ujisahau niweke mimi mbele. Mtoto tunakoma na hizi valeur, lakini sasa tunakomaa tunakuja kuchanger, unakutana mimi nakuwa na matabia zangu za mbaya au za mzuri ziko différent na zako, na wewe vice versa. So unakutana sasa hivi vyote na zingine mafacteurs zingine za maisha zinatuma watu Tunadevelope ma conditions za mentale zenye ziko tofauti. Mais leo nitazungumzia moja yenye inaitwa anxiety. So anxiety inakuwa ni mkiswahili tunaita ni wasiwasi, kuwa na wasiwasi. So hiyo kuwa na wasiwasi ni kitu yenye iko common sana mwatu, ni kitu yenye iko common mwatu, na mtu unaweza ukajidiagnostique wewe peke, unaweza ukabijua wewe peke na ukajitibu wewe peke juu na traitement yake iko facile sa mtu unavireconnaître. Mais watu hatupeagi attention juu tunazoea kusema kama c'est normal, kwa sababu wandugu zetu ukimwambia mtu atakwambia "Ah, hivyo ni vitu vya urofa, hata mimi nakuaga navyo." So lakini kwa sio vitu vya urofa, kwa sababu kama haviko traité vinaweza kuwa compliqué kesho ama kesho kutwa vikatuma unajinyang'anya maisha yako. So bila kukawia, nitaka kusema tu symptoms za anxiety. Anxiety uzisikie afu na wewe mwenyewe unaweza ukajidiagnose na ukajitibu wewe peke kunyumba kupitia hizo méthode zile ziko simple zile zinakuwa. Mu vitu vyenye vinasumbuaga mtu wa anxiety, cha kwanza kusudi ujue kama uko na anxiety ni pale mtu unakuwa uko restless. Mtu unakuwa uko restless, c'est-à-dire unajisikia kama haupumziki, ni ulale mais unajisikia kama haujasinzia kweli. Kingine, mchoko, haujafanya kitu kikubwa unajisikia kuchoka. Kingine inakuwa uko irritated, unakuwa uko irrité na makali makali, hawajakufanya hata kitu, umeshakuwa mkali ya kuzidisha. Na kingine kutoka jasho, unaweza kuwa unatoka jasho bila sababu za msingi, panakuwa kutetemeka, unakuwa unasikia mikono inatetemeka, unakuwa kuna uoga uoga, haujafanya kitu lakini unasikia uoga. Aussi panakuwa pako na kukosa appetite, so unakula mingi au wengine unakutana iko na appetite inamtuma kukula sana, na yenyewe ni symptoms. Na ingine unakutana unakuwa kuna mawazo yenyewe anakaa anakimbia kimbia, mawazo ya kukimbia kimbia hayatulii. So hizo ni symptoms za anxiety ambayo inaitwa msongamano wa mawazo. Kizuri hivi unaweza ukavijua kutokana na gisi unajisikia kama una pay attention kwa mwili wako. Uoga usiokuwa na maana, haujafanya kitu, kutetemeka, kukosa appétit au kuwa na appétit ya kuzidi, kutokulala, kuwa makali makali, mawazo ya huku na kule, kuchoka na haujafanya kitu chochote. So mtu unafanya aje kusudi viishe? Kusudi viishe ni kufanya exercice zile ziko simple. Cha kwanza, so unasikia ule wasiwasi unakukujia, acha kila kitu, jipe muda wa kupumua, juste kupumua ndani na nje, unavuta pumzi, unaacha, unavuta pumzi ndani na unatoa. Hiyo ni tiba ya kwanza, iko simple, jipe hata 5 minutes ya wakati unapumua, unapumua tu, unaacha mawazo yako yawe concentré kupumzi yako ya ndani na nje. Na ya pili, kufanya meditation. Meditation na yenyewe ni kuikaa, una meditate, una meditation ziko za mingi, uta Google zinafanyika kama aina mingi, unaweza ukafanya meditation au unasikia kunyimbo zenye zinatulia, nyimbo zenye zitatuliza spirit yako. Au kingine kufanya mazoezi, fanya mazoezi, tembea, haupashi kwenda tu mgym, kimbia neighborhood, mquartier, au tembea mquartier, na yenyewe inasaidia. So hiyo ni anxiety na inapona kama mtu unafanya huo matibu budogo budogo. Mais panakuwa pako zingine sababu zenye zinaweza zikatuma mtu unakuwa na anxiety. So zingine tutazizungumza video yenye inakuja, lakini kwa sasa uzingatie kujua kama ukiwa na hivyo una hizo symptom, ujue kama uko na anxiety, panakuwa pako yenye iko mild, yenye inakuwa iko ya chini, na panakuwa pako moyenne, na panakuwa pako yenye iko severe. So vyote vile vinatibiwa, inaomba tu mwenyewe upay attention bila kwenda hata kwa psychologue au mganga wa kichwa, unaweza ukajitambua na ukajitunza. So nilipenda kushare na nyinyi kidogo, tutaendelea mwingine video, nitawaambia gisi ya kujikinga na anxiety, na tuingie kwingine inaitwa depression. Bye bye, je vous aime beaucoup. Bisous bisous.